Kwa jina naitwa Yuri Onesphore Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na kamanda wa polisi mkoani Mbeya. Ni kwamba leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira ya saa 6:05 usiku huko katika hospitali ya rufaa ya Mbeya katika jiji na mkoa wa Mbeya, Linus James Magesa, huyu ana miaka 21, ni Mkuria, mwanafunzi wa chuo cha sayansi cha Mbeya, aliuawa kwa kuchoma na kitu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto na mtuhumiwa Suzi Kenneth Kasitejeta. Huyu ni mwanafunzi mwenzie mwenye miaka 19 wa chuo cha MUST Mbeya, na mtuhumiwa tayari amekamatwa, yuko mikononi mwa polisi. Chanzo cha awali kinaonyesha kwamba kuna hisia za elementi za kimapenzi kati ya vijana hawa wawili, marehemu Linus James Magesa pamoja na huyu mtuhumiwa Suzi Kenneth Kasitejeta. Katika mizozano hiyo iliyokuwa ya mara kwa mara, ndipo huyu binti akaamua kumchoma kisu huyu upande wa kushoto wa kifuani, kilichomsababishia huyu Linus kufariki dunia. Tukio hili ni tukio baya sana na lijawahi kutokea mkoani Mbeya na linahuzunisha sana sana. Ninatoa rai kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini kuhakikisha wanakwenda vyuoni kwa lengo la masomo na si vinginevyo. Wanafunzi wenye miaka 18, 19, 20 bado ni watoto wachanga. Masuala ya kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi hayana tija kwa sasa. Waende watimize ndoto yao ile ya elimu kwanza. Serikali na jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali mtuhumiwa bila kujali umri wake iwapo amefanya kwa makusudi. Kwa hiyo mtuhumiwa Suzi Kenneth sasa hivi anashikiliwa na hatakuwa na uhuru tena kamwe. Na kesi kama hii upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Na kesi hii ya mauaji haina dhamana, na adhabu ikithibitika kwamba amefanya kwa makusudi na bila sababu nyingine ni kinyongo. Ni wasihi tusije tukajiingiza kuharibu ndoto yako ya elimu kwa mawazo haya na mihemko hii ya kimapenzi. Natoa rai sana na hatutaweza kuvumilia hilo hata kidogo. Lakini wakati huo huo jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Dickson Kabuje, huyu ana miaka 32, mkazi wa kijiji cha Ikumbi, kata ya Utengule Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, kwa kukutwa na mali za wizi. Huyu Dickson Kabuje ni mwizi, tumemkuta akiwa na spika kubwa mbili, tumemkuta na sabufa moja na spika zake, tumemkuta na stabilizer moja na mtungi wa gesi mmoja, deki mbili za Samsung na godoro moja la banko. Tunawasihi wananchi, yeyote aliyepoteza moja kati ya mali tajwa afike kituo cha polisi Mbalizi kuzitambua. Polisi Mbeya tunaendesha misako ya wahalifu na wezi wa aina zote. Tunawasihi pia jamii kuendelea kutupa taarifa na ushirikiano wa hali na mali ili kuhakikisha kwamba wezi kwenye maeneo yetu hawana nafasi tena.